Ipo stori ya kushangaza sana ya mama mmoja hivi ambaye alikuwa ni tajiri sana, lakini shida ni kwamba alikuwa anawatesa wafanyakazi wake wa ndani, na sababu ya kufanya haya yote itakushangaza. Karibu kutazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na pia nikwambie kama hii ni mara yako ya kwanza unakutana hii channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu unapoziweka hapa. Mimi naitwa Dola Kide. Okay, sawa, tuanze. Ni asubuhi na mapema sana katika nyumba ya Gloria, na hapa tunamwona mfanyakazi akinamwandalia breakfast. Gloria alipoona hii chai akamuuliza mfanyakazi wake, alimwagiza mlete chai ya moto au ya uvuguvugu. Huyu mfanyakazi akamwambia Gloria alidhania. Bidada hata kabla hajamaliza sentensi, Gloria akamwagia chai na akamwambia ndani ya nyumba yake hatakiwi kufikiria kitu chochote, anatakiwa kufanya kitu ambacho anaagizwa tu. Mfanyakazi akamwelewa bosi wake, kisha akaenda kuchukua dekio ili ajapasafisha hapa. Jina la huyu mfanyakazi anaitwa Elizabeth. Mande na yeye anakuja hapa kwa maana amesikia kelele. Mwamba akamuuliza mke wake nini kinaendelea. Gloria akamwambia Mande aongee na wafanyakazi wake na waache kumjaribu ndani ya nyumba yake. Mande akamwambia mke wake atakuwa amekosea tu, hivyo amsamehe. Gloria amemind kinoma. Hapa Mande akamwambia Elizabeth aende ndani. Elizabeth akaondoka hapa. Mande akamwambia Gloria hakutakiwa kumwagia chai Elizabeth kwa maana bidada bado ni binti mdogo na anajifunza. Gloria akasema haruhusu makosa ndani ya nyumba yake. Bidada ana hasira kinoma. Mande yeye anamshangaa tu mke wake kwa maana amebadilika sana siku hizi na amekuwa mtu mwenye hasira sana. Sasa huko mbeleni tutafahamu ni kitu gani ambacho kilimpata Gloria mpaka akawa hivi. Baadaye mchana tunamwona Elizabeth akiwa anaandaa chakula mezani. Gloria na yeye anakuja hapa. Bidada akamuuliza Elizabeth mbona ameandaa sahani mbili. Elizabeth akasema amedhania kwa Gloria atakula na mume wake. Gloria akamuuliza Elizabeth ni nani ambaye amemruhusu kudhania ndani ya nyumba yake. Hapa akataka kumwasha kofi, ila Monday akaja on time na kumtuliza mke wake. Gloria yeye kitu kidogo tu anakasirika. Bidada akarudi chumbani. Monday yeye akamfuata Elizabeth na kuanza kuomba msamaha kwa niaba ya mke wake. Elizabeth akamwelewa Monday, kisha yeye akarudi jikoni. Monday baada ya kumaliza hili mjomba akamfuata mke wake na kuongea naye juu ya hili swala. Monday anamwambia mke wake Elizabeth ni binadamu tu na binadamu tumeumbwa kukosea, hivyo amsamehe. Gloria akamwambia Monday yeye haendekezi makosa ndani ya nyumba yake. Bidada anasema kama Elizabeth anataka kufanya makosa basi akafanya makosa kwenye nyumba nyingine na sio hapa nyumbani kwake. Monday akakosa kabisa kitu cha kumjibu mke wake. Mwamba akaenda sitting room na hapa anaonekana anafanya kazi zake, lakini muda huu huu Elizabeth anakuja hapa huku akiwa na mabegi yake. Bidada kazi imeshamshinda na anataka kuondoka. Gloria yeye amekaa juu anawachora tu. Elizabeth akamwambia Monday hii kazi imemshinda kwa maana kila kitu ambacho anakifanya kinamkasirisha Gloria, hivyo yeye anataka kuondoka. Gloria akamwambia Elizabeth aondoke kwa maana hakuna mtu ambaye anamhitaji. Monday yeye anamshangaa tu mke wake. Gloria akafoka sana, kisha yeye akaondoka zake. Eliza na yeye akaona sio kesi. Bidada akachukua mizigo yake na kuondoka hapa. Monday akamfuatia Eliza nje na kumpatia pole kwa yote ambayo mke wake amemfanyia. Eliza akamwelewa Monday. Mjomba Monday akamtumia kibunda Eliza. Bidada akamshukuru sana Monday kwa maana mwamba ni mtu mwema sana. Baada ya hapa Monday akarudi ndani na kuongea na Gloria. Monday anamwambia Gloria amebadilika sana kwa maana ameondoa wafanyakazi wengi sana ndani ya nyumba. Pia bidada ameacha kazi, amegombana na marafiki zake pamoja na wazazi wake, na siku hizi anaishi kivyake vyake tu, hajali mtu yeyote. Gloria akamwambia Monday ya tayari ameshapoteza kila kitu ambacho alikuwa anakipenda. Monday akamwambia Gloria asihofu, kwani yeye yupo kwa ajili yake. Pia mwamba akamwambia Gloria enda akamwone mwanasaikolojia ili amsaidie. Gloria akalikata hili swala. Bidada anasema yasiyo kisha nawezi kwenda huko. Monday akamwelewa mke wake, kisha yeye akarudi ndani, na hapa Monday anaonekana analia akimwomba Mungu amrudishe mke wake wa zamani ambaye alikuwa na furaha na kumpenda kila mtu. Mwamba anaongea kwa uchungu sana. Gloria na yeye yupo nje. Bidada anaonekana ana huzuni sana juu ya kitu ambacho anakipitia kwenye haya maisha yake. Sasa hicho ni kitu gani ambacho Gloria anakipitia? Endelea kufuatilia mpaka mwisho, tutakifahamu. Okay, sawa. Siku iliyofuatia tunamwona Monday akiwa ametoka kazini. Mjomba akakuta nyumba imekaa ovyo. Mwamba akienda jikoni huku hakukuta msosi. Mwamba akaona sio kesi, akaenda chumbani na kumwamsha mke wake. Gloria yeye hajaamka tangia asubuhi. Monday akamuuliza Gloria kama amekula. Gloria akasema hajala. Mwamba akamuuliza tena kama ameoga. Gloria akasema hajaoga. Monday akamchukua mke wake na kumpeleka bafuni ili akamwogeshe. Pia Mwamba akapika chakula na kuanza kumlisha mke wake. Mjomba akamwambia Gloria itawabidi walete mfanyakazi.
Mwingine. Gloria akakubali na akamwambia Monday apigie agency ambayo inatoa wafanyakazi ili iwaletee mfanyakazi mpya. Monday akakubali. Mjomba naona kama mke wake ameanza kuwa sawa. Hapa Monday akamuuliza mke wake kama leo wanaweza kufanya mapenzi. Gloria akalikata hili swala na tabidada akamwambia mume wake kama ana hamu sana basi aende akatafute binti mwingine, kwani yeye hawezi kufanya huo puuzi. Monday akaendelea kumlazimisha mke wake, ila Gloria hakumwelewa. Bidada akainuka na kuondoka zake hapa. Siku iliyofuatia mfanyakazi akaja hapa. Jina la huyu bidada anaitwa Da. Gloria akamfanyia interview, kisha hata kabla hajapeleka mabegi ndani akaambiwa aende jikoni, kwani kuna vyombo vichafu ambavyo inambidi avioshe. Huyu mfanyakazi akamwelewa bosi wake na hapa akaelekezwa jikoni, na baada ya dakika chache tu Gloria na yeye akaenda jikoni, huku akalikuta dustbin ambalo Ada analitumia kuweka mabaki ya chakula. Gloria akamwandi kinoma na kuanza kumfukia Ada. Ada yeye anajiuliza au kuna kosa lingine ambalo amelifanya, kwa maana bosi wake ana hasira kinoma. Gloria yeye akafoka sana, kisha baada hapa akaondoka. Ada akaona hapana, kwani ndani ya nyumba hawezi kutoboa. Hapa akamfuata Gloria na kuanza kumwashia moto. Ada anasema kule kwenye ile agency kila mfanyakazi anakata kuja hapa kutokana na taarifa ambazo wenzao wanazipeleka, lakini yeye amekubali kuja, ila Gloria hajali kitu chochote. Ada akafoka sana na akamwambia Gloria aache kumdhalilisha. Bidada akasema hii kazi imeshamshinda. Hapa akachukua mabegi yake na kuondoka. Gloria yeye hajali kitu chochote. Na baadaye usiku tunamwona Monday ndio anarudi nyumbani. Mwamba anamwita Da kwa maana yeye ndiye ambaye aliagiza aletwe, ila Da hakuitika. Gloria akaja hapa. Monday akamuuliza Gloria Ada yuko wapi? Gloria akasema Ada ameacha kazi. Monday akashangaa kinoma, kwani leo ndo siku ya kwanza kwa Da kuja kazini na tayari ameshaacha kazi. Gloria yeye hajali hata kidogo. Monday akamuuliza Gloria utaratibu wa kuwafukuza wafanyakazi utaendelea mpaka lini? Gloria akamwambia Monday kama anajali sana kuhusu wafanyakazi basi yeye aache kazi ofisini na anafanya kazi za nyumbani. Monday hakutaka kabisa kugombana na mke wake. Mjomba akamwambia mke wake amemchoka, kisha baada hapa yeye akaenda zake chumbani. Sasa baada ya siku kadhaa kupita, Monday akaja hapa nyumbani na mama yake na Gloria. Gloria alipomwona mama yake, bidada akamuuliza amekuja hapa kufanya nini? Mama yake na Gloria mwenyewe anamshangaa binti yake namna alivyobadilika, ila akamwambia Gloria mume wake amemwalika hapa. Gloria akamwambia Monday kisa mikunjano tu mwamba amemwingiza mama yake kwenye hili swala. Bidada akamgeukia mama yake na akamwambia kama anamjali sana Monday basi amtafute mwanamke mwingine ambaye atakuwa anamridhisha. Mama yake na Gloria akashangaa sana haya maneno ambayo binti yake anazungumza. Mama huyu akamwambia Monday yeye ameshashindwa, ila atauombea kwa Mungu ili Gloria abadilike na rudi kwenye hali ya kawaida. Kisha baada ya kusema haya, huyo mama akaondoka zake. Gloria yeye hajali kitu chochote. Sasa kutokana na kukosa wafanyakazi, Monday akawa mfanyakazi ndani ya nyumba. Mjomba anafanya usafi na kumpikia mke wake. Siku hii akiwa anafanya usafi, kuna chumba akataka kuingia ila mlango umefungwa. Mjomba akamfuata Gloria na akamwambia ampatie ufunguo ili akakisafishe hicho chumba. Miaka miwili imeshapita na iko chumba hakijasafishwa. Gloria akakataa kutoa ufunguo. Monday akarudi pale pale mlangoni na kuanza kulia. Kwenye hiki chumba kuna kitu ambacho hawamba kinawakumbusha na hicho kitu sio kizuri kabisa. Siku iliyofuatia Monday akapokea mgeni hapa nyumbani. Huyu binti anaitwa Oma na bidada anasema mama kina Gloria amemwambia aje hapa amsaidie kufanya kazi Gloria. Monday akamkaribisha vizuri kabisa. Baada ya hapa Oma akaanza kufanya usafi huku akiwa na furaha kabisa. Gloria yeye amekaa juu anamwangalia tu. Oma akamwona Gloria na kumsalimia, lakini Gloria hakuitikia. Oma akamwambia Gloria mama yake amemwambia aje hapa kumsaidia kazi. Pia bidada akamhakikishia Gloria kwa hatomsumbua. Gloria akamwambia Oma kama ameshamaliza kuongea basi aende jikoni, kuna kazi za kufanya. Oma akakubali na kwenda jikoni. Gloria na yeye akaondoka hapa. Kumbe muda huu wote Monday alikuwa anafuatilia. Mjomba alikuwa anataka aone mke wake atafanya nini. Sasa baada ya muda Oma akamfuata Gloria na akamwambia ameshamaliza kazi zote za kule jikoni. Hapa Oma anamuuliza Gloria kama kuna kazi nyingine ili akaifanye. Gloria akamwambia Oma akishamaliza kusafisha uwanja basi aende akafue. Oma akakubali tena kwa furaha kabisa. Gloria yeye anamshangaa tu. Bidada anajiuliza huyu ni binti wa namna gani, mbona akasiriki? Baadaye mchana tunamwona Gloria akiwa amekaa mezani anakula chakula. Oma akamfuata na akamwambia ameshamaliza kazi zote ambazo alimpatia. Bidada anamuuliza Gloria kama ana kazi nyingine ampatie. Gloria akamwaga juice mezani na akamwambia asafishe. Oma akashangaa kinoma, ila bidada akasmile na akasema atasafisha. Bidada akaenda jikoni.
Na kuchukua kitambaa, kisha akaja hapa mezani na kuanza kufuta juice. Kisha baada hapa akaomba msamaha na kuondoka zake. Gloria anachokifanya ni kumkasirisha Oma, lakini Oma hakasiriki kabisa. Sasa baada ya hapa Gloria akaenda chumbani, Oma akamfuata na akamwomba Gloria aende akale chakula kwa maana anahisi njaa. Gloria akamwambia Oma aende jikoni na kale kitu chochote ambacho yeye anakitaka. Oma akamwelewa Gloria na hata akashukuru, kisha yeye akaondoka zake. Gloria yeye akabakia ndani ya kichumba. Okay, sawa. Baadaye jioni tunamwona Mande akiwa amerudi nyumbani. Mwamba anajiuliza kama Oma bado yupo. Oma anaonekana anashuka ngazi na tena ana furaha kabisa. Mande akashangaa sana kumwona Oma. Bidada ametoboa mbele ya Gloria na tena ana furaha kabisa. Mande ile jambo likamshangaza sana kwa maana anamfahamu vizuri mke wake. Mjomba akaenda chumbani na kumuuliza Gloria kama amempenda Oma. Gloria akasema hajampenda kwa maana ana act kama roboti, kila kitu anasema sore au asante. Bidada anadhania kwa Oma atakuwa na pretend tu ili wao ampende. Mande akamwambia mke wake Oma atakuwa mtu mwema, na tena mjomba ana furaha kinoma. Hapa akamchukua mke wake na kwenda naye bafuni ili wakaoge. Sasa imagine tu mjomba anaenda kuiona ila hapatiwi. Siku iliyofuatia tunamwona Oma akiosha vyombo huku akiwa anaimba. Gloria akamfuata na akamwambia ache kupiga kelele. Bidada akafoka ila Oma akaomba msamaha. Gloria akamwambia Oma atafute neno lingine la kusema tofauti na hii sore ambayo anasema mara kwa mara. Kisha baada ya kusema haya, Gloria akaondoka zake. Siku hiyo usiku Oma akiwa anaandaa chakula mezani, Gloria akaanza kumfukia Oma na akamwambia ananuka, hivyo atafute perfume. Oma akakubali na tabidada akaomba msamaha, kisha yeye akaondoka zake. Bidada akaenda kubembea huku akiwa na mawazo kinoma. Mande akamfuata Oma na kuomba msamaha kwa niaba ya mke wake. Oma akamwelewa Mande tena huku akiwa na smile kabisa. Kisha baada ya hapa Mande akamwambia Oma ende jikoni akale chakula. Oma akakubali, kisha yeye akaondoka zake. Mande akabaki hapo kwenye bembea. Mjomba anatafakari juu haya maisha yake. Siku iliyofuatia tunamwona Mande akametoka kazini. Gloria akamuuliza Mwamba mbona leo amechelewa kurudi nyumbani. Mande akasema alipitia supermarket kwa ajili ya kumnunulia Oma baadhi ya mahitaji yake kama mwanamke. Gloria akakasirika kinoma na akasema watamkata kwenye mshahara wake. Mande akamwambia haikuwa hela nyingi wala nini, lakini Gloria hataki kuelewa. Mande akamwita Oma na kumpatia huu mzigo wake. Gloria akamwambia Oma watamkata kwenye mshahara wake. Oma akakubali tena kwa furaha kabisa, kisha akawashukuru, alafu yeye akaondoka zake. Gloria mwenyewe anashangaa kwa maana kutegemea kabisa. Baadaye Mande akiwa anatazama movie, Oma akaja hapa. Mande akamwambia Oma akae kwenye makochi na angalie wote movie. Oma akakubali kwa maana na yeye anapenda sana movie. Lakini muda huu huu Gloria akaja hapa na kuwasha moto. Oma akaomba msamaha, kisha yeye akaondoka hapa. Baada ya muda Gloria akamwita Oma na akamwambia anahitaji kula wali, lakini huo wali inabidi unapunja milioni 1, zisizidi wala zisipungue, na hicho chakula anakitaka kiive ndani ya dakika 10 tu. Oma akashangaa sana, ila bidada akakubali. Bidada akaenda kuhesabu punje za mchele. Hapa akahesabu sana mpaka akasinzia. Gloria akaja hapa na akamkuta Oma akiwa amelala. Bidada akamwamsha tena kwa hasira sana. Mande na yeye anakuja hapa. Mjomba anauliza nini kinaendelea. Gloria akamwambia Mande alimwagiza Oma ampikie wali wenye punje milioni 1, lakini mpaka sasa chakula hakijaiva na Oma amelala. Mande mwenyewe aliposikia hili swala, mjomba akashangaa kinoma, kwani hiki kitu hakiwezekani kabisa. Hapa akamwambia Oma arudishe vitu jikoni. Oma akakubali na kurudisha vitu jikoni. Mwamba anashangaa tu hupuuzwa mke wake. Bidada ameanza kuchanganyikiwa pole pole. Sasa siku moja Oma alikuwa anaumwa sana. Bidada akamweleza hili swala Gloria, lakini Gloria hakumwelewa na hata akasema Oma haumwi kitu chochote, ni amechoka tu kazi. Hapa akamwambia Oma akaendelee na kazi. Oma akakubali, lakini hali ya bidada ni mbaya sana. Baada ya usiku, Oma akiwa ananyosha nguo, kwa bahati mbaya akachoma nguo ya Gloria. Gloria akamaindi kinoma, kisha akamchezeshea makofi. Mande akaja hapa na kuamulia huu ugomvi. Mande alipomgusa Oma akagundua kwa bidada ana homa kali sana, hivyo akamchukua na kumpeleka hospitalini licha Gloria kukataza. Huku njiani Oma anamwambia bosi wake warudi nyumbani tu, kwa maana hataki kabisa Mwamba aje gombane na mke wake kisa yeye tu. Lakini Mande akamwambia Oma yeye anampeleka hospitalini kwa maana hali yake sio nzuri, na wakirudi watamaliza ugomvi yeye na Gloria. Oma akakubali, ingawa ni kishingo upande sana. Gloria yeye yupo nyumbani. Bidada anasema wakirudi watamweleza mume wake amemdharau mbele ya mfanyakazi.
Bidada akakaa mlangoni na kuwasubiria mpaka aliporudi. Monday akamwambia Gloria Oma amekutwa na malaria tena kali sana, pia bidada ana upungufu wa damu. Oma yeye anaomba msamaha tu kwa usumbufu ambao umejitokeza. Monday akamwambia Oma ende chumbani akapumzike. Oma akakubali, kisha bidada akaenda chumbani. Sasa baada ya Oma kuondoka, ugomvi ukaibuka kati ya Monday pamoja na Gloria, na Gloria akasema ni lazima Oma aondoke hapa nyumbani kwake. Bidada akaenda chumbani kwa Oma, huku Oma anaonekana anasali akimwomba Mungu arudishe amani katika hii nyumba na siruhusu kabisa amani ikosekane kisa yeye tu. Bidada anaomba kwa Mungu huku akiwa analia. Gloria na yeye tayari ameshafika hapa, na bidada amesikiliza haya maombi na maombi yamemwingia, hivyo amekuwa mpole. Hapa akamwita Oma. Oma akajua kabisa kwa tayari kimeshawaka, hivyo akaanza kuomba msamaha. Bidada anamwomba Gloria asigombane na mume wake kisa yeye, kwa maana yupo tayari kuondoka kwa ajili ya amani ya nyumba. Gloria hakuongea kitu chochote, bidada akaondoka zake. Oma akabaki hapa chumbani akiwa analia. Gloria yeye akaenda nje, na hapa bidada akatafakari sana juu haya maisha yake. Mande na yeye anakuja hapa. Mjomba akamtazama mke wake, kisha mjomba hakuongea kitu chochote, akarudi ndani. Kesho yake asubuhi tunamwona Mande ameshajiandaa kwa ajili ya kwenda kazini, na hapa anamwaga mke wake. Mwamba anamwambia Gloria leo anaweza kuchelewa kurudi nyumbani au asirudi kabisa. Gloria yeye haongei kitu chochote. Monday akamwaga Gloria, kisha yeye akasepa zake. Baadaye Gloria akiwa amekaa anatafakari maisha yake, Oma akamletea chakula. Gloria akamuuliza Oma ni kwa nini muda wote anakuwa na furaha kama mtu ambaye hana shida yoyote, au kuna siri katika hili? Oma akasema hakuna siri yoyote, anamshukuru Mungu tu kwa kumpatia uhai, nyumba ya kuishi na chakula. Gloria akamuuliza Oma kama hicho ndio kitu pekee ambacho anakitaka maishani mwake. Oma akasema ndiyo. Gloria akamuuliza Oma familia yake iko wapi? Oma akahuzunika kidogo, kisha akasema hana familia yoyote, kwa maana miaka michache huko nyuma wahalifu walivamia kijiji chao na huko wakawamaliza watu wote, mama yake, baba yake na ndugu zake wote. Ye pekee ndiye alipona, kwa maana hakuwepo eneo la tukio, na hicho ndo chanzo cha yeye kuwa hai mpaka leo. Hii story ikamhuzunisha sana Gloria, na hapa akamwambia Oma anaweza kwenda. Oma akakubali, kisha akaondoka zake. Gloria akafungua sahani na kuanza kula. Bidada ana uchungu kinoma, na hapa anamuuliza Mungu ni kwa nini aliruhusu akapoteza watoto wake. Bidada anasema amechoka kuyabeba haya maumivu ndani ya moyo wake na anataka kuwa na amani na furaha kama Oma. Gloria akalia sana, kisha baada hapa akaenda kwa Oma na kumwomba msamaha kwa yote ambayo alimfanyia, kisha akakaa chini na kuanza kumwelezea historia ya maisha yake. Gloria anasema hapo zamani kidogo alikuwa ni mtu ambaye ana furaha sana, kwa maana Mungu alimjalia akapata mume mwema, maisha mazuri na watoto wawili wazuri ambao walikuwa ni mapacha. Lakini siku moja wakiwa wametoka kanisani, ghafla lori likawagonga, kisa dereva alikuwa amelewa tu, na hapo hapo akapoteza watoto wake na kizazi chake kikaharibika, kwa maana alibanwa na steering wa gari, kwani yeye ndiye alikuwa dereva. Bidada anasema hana uwezo wa kupata watoto tena. Oma akamwona huruma sana Gloria na hata akamwombea, na kuanzia hapa Gloria akabadilika kabisa, na hata hapa akaenda kupika na Oma. Mande na yeye ndio anarudi nyumbani. Mwamba hakuamini kabisa kitu ambacho anakiona hapa. Oma akawapisha ili wazungumze. Wajomba akazungumza kwa muda, kisha baada hapa chakula kikaandaliwa mezani. Gloria akakaa na Mande, kisha akaanza kumwomba msamaha kwa yote ambayo alimfanyia. Pia bidada akamshukuru sana Mande, kwani licha ya yote Mwamba kumwacha. Familia hii imekuwa na furaha kwa mara nyingine tena. Na baada ya hapa wanandoa hawa wakaenda kupiga story kwenye swimming pool. Monday akamwambia mke wake wakafungua kile chumba. Gloria akakubali. Kile chumba kilikuwa ni cha watoto wao. Sasa hapa tunamwona Mande pamoja na Gloria, na hapa tunamwona Oma akiwapatia mtoto. Mande akamchukua mtoto na kumpatia mke wake. Gloria akaamka. Kumbe hii ilikuwa ni ndoto ambayo Gloria alikuwa anaiota. Hapa Gloria akashuka sitting room na kumwita Oma. Bidada akamuuliza Oma kama ana mtoto. Oma akasema hana mtoto na hajawahi kuwa mjamzito. Gloria akamwelewa, kisha akamwambia arudi jikoni akamalize kazi zake, kisha baada hapo waende sokoni ili akamnunulie nguo. Oma akakubali. Baadaye usiku Gloria akamfuata Mande na akamwambia inambidi alale na Oma ili wapate mtoto, kwa maana ameota kwa Oma amepatia mtoto. Mande aliposikia hivi, mjomba akashangaa kinoma, na pamwamba akamwambia mke wake hiyo njia sio sahihi, labda wadapti mtoto. Gloria akalikataa hili swala. Bidada anamlazimisha tu Mande akubali kulala na Oma ili wapate mtoto ambaye atakuwa na damu ya Mande. Mande akakubali, ingawa ni kishingo upande sana. Gloria akatoka hapa na kwenda kwa Oma, na Huku akamweleza hili swala. Oma akakataa. Bidada akamwambia Gloria waadapti mtoto, kwa maana kuna watoto wengi sana ambao hawana wazazi na wanahitaji wazazi. Oma anasema kuwa mama sio mpaka mtoto atoke tumboni mwako, bali kuwa mama kunatokana na upendo. Gloria akamwelewa Oma, kisha akaenda kwa mume wake na akamwambia amekubali waadapti mtoto. Monday akafurahia sana, na siku iliyofuatia hii taarifa wakampatia Oma. Oma na yeye akafurahia, na wajomba kupoteza muda kabisa wakaenda kuadapti mtoto. Familia hii iko na furaha sana, muda wote wanacheza na mtoto. Sasa siku moja wakati Oma akiwa anacheza na mtoto, mama kina Gloria akaja hapa huku akiyupo na mgeni. Hapa Oma akapatiwa taarifa ya kushangaza sana kwa huyu ni mjomba wake na anaishi Ulaya. Mwamba alikuwa anamtafuta Oma kwa miaka mingi sasa tangu ampoteze dada yake. Mwamba anasema alidhania sasa amebakia peke yake, hana familia yote, lakini baada ya kumpata Oma ana furaha sana kwa maana sasa ana familia. Oma na yeye akafurahia kwa kumpata mtu ambaye ametokea kwenye familia yao. Wajomba kuongozana na kwenda mezani, na hapa wanapata madiko kwa pamoja, huku akiwa na furaha kabisa. Na hata sikupita siku nyingi wala nini, Oma anaonekana amepaki mabegi yake kwa ajili ya kuondoka. Bidada anaenda kuishi kwa mjomba wake, na hapa anawaga wakina Gloria. Wakina Gloria wakamshukuru Oma kwa maana bidada amebadilisha maisha yao. Pia akamwambia muda wote akitaka kurudi anakaribishwa. Oma akaelewa, na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Hiyo imekuwa ni good time sana kuona kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivyo nikushukuru sana muda wangu wa nguvu, ila kabla sijaondoka nikwambie, kama hii ndio mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu napoziweka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Kid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Mwana kabisa ndio anazungumza hapa. Mimi naitwa Dola Kid. Asante na kwaheri. Have a good time. Enjoy. Bye bye.